Naam, nikukaribishe tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 2021. Katika meza ya magazeti leo utakuwa nami Skola, hivyo ambatana nami mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki, bila kuwasahau wadhamini wetu wakubwa ambao ni Voda. Wanakuambia kwamba fanya miamala unavyoweza ili ukapate kupata zawadi nono zikiwemo bajaji, bodaboda na zawadi zingine nzuri nzuri. Wanakuambia Voda twenzetu mjini. Unaendaje? Fanya miamala vyovyote vile unavyojua ili ukapate kujikusanyia pointi za kutosha ambazo zinaweza kukufanya ukawa mshindi. Na leo katika meza ya magazeti tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lakini bila kusahau gazeti la Mwana Sport. Moja kwa moja nikupeleke katika gazeti la Jamvi la Habari. Kunani na ni vichwa vipi ambavyo vimegonga haswa katika magazeti ya leo? Habari kuu inasema mwelekeo chanya Stamigori. Mwelekeo upi? Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari, na habari hii utaipata katika ukurasa ule wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema sababu ziara ya Rais Samia Burundi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hilo. Kumbuka tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameanza ziara yake hapo jana nchini Burundi. Habari nyingine anasema Hamisi Kona ateuliwa mwenyekiti tume ya uchaguzi Zanzibar. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari, na habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4. Nikikamata gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema Tanzania Burundi za kubaliana mambo 9. Ni mambo gani ambayo wamekubaliana Tanzania na Burundi? Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo, na habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2. Upangaji da upya wa Iva. Ni upangaji gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo imepata nafasi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo nasema wachumi waunga mkono makato miamala kwa tahadhari. Ikiwa tozo hizi za serikali zinazokatwa katika miamala, kuna baadhi ya wachumi wameunga mkono. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Achana na gazeti hili la Habari Leo, ni kupeleke moja kwa moja katika gazeti la Nipashe. Habari kuu inasema shule ya wakataa watoto wagonjwa. Ni wenye matatizo ya moyo, pumu, vidonda vya tumbo, uongozi wakiri serikali yatoa neno. Ni shule gani? Jipatie nakala yako hii ya gazeti la Nipashe, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia rais wa Burundi wakubaliana mambo 4. Kule tuliona mambo 9, lakini hapa katika gazeti la Nipashe anatuambia kwamba wamekubaliana mambo 4. Ni mambo gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini katika habari picha namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais wa Burundi na rais wakiwa katika mazungumzo wakiwa Ikulu. Wamezungumza nini? Jipatie nakala yako hii. Habari hizi moto moto utazipata kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema mawakala waanika makali tozo za miamala ya simu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini bila kusahau habari nyingine iko hapa. Inasema Miss Tanzania mtovu wa nidhamu. Ikiwa hili ni sakata ama ni imekuwa ni sintofahamu kati ya siku mbili tatu hizi, Watanzania wanasema kwamba Miss Tanzania kavuliwa taji la umisi. Ujipatie nakala yako hii hapa sasa, na habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa ule wa Wa 11. Utajua kavuliwa utaji nidhamu ipi hana. Jipatie nakala yako hii. Lakini pia moja kwa moja nikupeleke katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi bwana, habari kuu wanasema mambo mapya kwa Ole Sabaya. Ni mambo gani? Jipatie nakala yako hii ya gazeti la Mwananchi na habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine anasema tozo ya miamala ya tesa mawakala. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5. Hii ni habari ambayo kila gazeti limeandika kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu kinamgusa, hata wewe kinakugusa. Jipatie nakala zako hizi ukapate kujua habari hii kwa undani zaidi. Lakini katika habari picha naona sema karibu sana. Means kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akipokelewa kule Burundi. Jipatie nakala yako hii na habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine nasema sababu waziri kufyeka vigogo Mawenzi hospitali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine, jinsi Mtanzania alivyopoteza mali za shilingi milioni 300 Afrika Kusini. Mtanzania huyu kapotezaje pesa hizi na ilikuwa kuwa vipi? Jipatie nakala yako ya Mwananchi na habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Bila kuwasahau tena wadhamini wetu ambao ni Aidimani, wanakuambia kwamba popote pale wanakufikia. Ikiwa unapenda pamba kali, unapenda kutoka mitoko mizuri, unaonekana unang'aa, jipatie basi, hebu fanya mawasiliano kidogo na hawa Aidimani, watakuwezesha kukuvalisha vizuri na utapendeza vizuri sana sana sana. Bila kusahau tena wadhamini wetu ambao ni Serengeti Jogging ambao wanaendelea kutuweka hapa mjini na kutuweka hapa studio. Wanakuambia kwamba mazoezi ni afya. Fanya mazoezi, kimbia na Serengeti Jogging ukapate kuimarisha afya yako. Lakini pia tunasema ya kwamba Tanzania ya utalii tukianzia Serengeti, si ndio? Moja kwa moja ni kupeleke katika gazeti la Mwanasport. Mwanasport wanasema nini kuhusiana na habari za michezo? Ambatana nami mwanzo mpaka pale tamati. Habari kuu anasema Nabi kaapa tena huko. Ameapa nini? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwanasport na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine anasema CAF, Simba, Yanga tunaamsha Septemba 11. Hii ni CAF, ni nukuu ya CAF, wanasema Simba Yanga wanaamsha Septemba 11. Wanaamsha nini? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwanasport na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine anasema Simba wawahi jikoni faster. Wamewahi kwenda kufanya nini? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanasport na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema ratiba yote top 6 ndani. Ni ratiba ipi? Jipatie nakala yako hii hapa ya gazeti la Mwanasport na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Bila kusahau habari nyingine hii hapa anasema Arsenal wamwanzia Tami. Jipatie nakala yako hii hapa na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Na mpaka sasa niseme ya kwamba nimefikia tamati katika meza ya magazeti. Ulikuwa nami Scholastica Joseph. Hivyo nikwambie tu ya kwamba unapofika YouTube usisahau kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe katika chaneli yetu ya Serengeti TV. Nikwambie kwa heri kwa sasa.